Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, naendelea na kuelezea kuhusu Surat Zalzala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha yawmaidhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Yawmaidhin yasduru an-nasu ashtatan liyuraw a'malahum faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Sura hii kwanza, neno lilotumika hapa ili neno la zalzala, zilzalaha ni peke yake mfumo huu, lakini imetumika zulzilu wa zulzilu zilzalan, wazulzilu hata yaqula rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah. Lakini zilzal kama ni ism noun, imetumika ni mara moja zilzal. Na ukitizama mfumo wa fawasil mwisho wa aya zote hizi ndani yake mna aya tano, mfumo ule ule, idha zulzilat ardhu zilzalaha, alafu unaona athqalaha, ma laha, akhbaraha, auhalaha. Aya tano hizi zote mfumo ambao nini fawasil zake mwisho wake alif lam he alif, alif lam he alif, mfano wake yani harfu ya alif inaitwa harfu sakin inayonyamaza, haina sauti. Halafu hizi nyinginezo kama lamu inaitwa harfu sahihun na he sahih, halafu alif tena sakin. Kwa hivyo sakin sahih sahih sakin, mfumo huu ikiwa alaha athqalaha alif lam he alif, ma laha alif lam he alif, akhbaraha alif re he alif, alif re he alif, na auha laha auha na alif ndani yake mwisho, alafu lam he alif. Zote hizi aya mfumo huu ni mfumo pekee wa mvuto, mivuto zalaha, kama kwamba ni kisa kirefu, kisa kirefu, matokeo makubwa. Lakini ukitazama aya mbili za mwisho inakuja nini? Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu yarah, inakuja jazm, kunyamaza, yani inakuja yara, waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarah, zote mbili yarah inamalizikia majzuma, yani sauti ya kunyamaza, dalili ya kuonesha amala hakira ndogo, yani havina maana. Na ukizama hii utaona kwamba sura hii, huu mfumo peke yake, aya sura ndogo, aya 8, lakini mna mambo kama haya. Ukiongezea maneno yake, afali hutumika mfumo wa afal, zilzal, unaona mfumo wake inakuja afal, athqal, akhbar, ashtat, a'mal. Maneno mangapi hayo? Maneno matano, mfumo mmoja wa wazn af'al. Hii katika asalibu Qur'an zinazotumika ni katika miujiza ya Qur'ani kilugha, kibalagha. Yani wewe mfumo kama huu, aya sura ndogo kama hii, unakuta maneno yenye mfumo mmoja wazn ya af'al, maneno yote haya af'al, athqal, akhbar, akhbaraha, alafu nakuja tena ashtat, ashtat na a'mal, faman ya'mal mithqala dharratin liyurau a'malahum. Na hili neno zalzal, zilzalaha, zalzal wanaita katika lugha Kalimat rubaia, lakini katika rubaia maneno yenye herufi nne, lakini utaona thunai mukarrar, mbili mbili zenye kuripiti, kwamba kama kitendo chenyewe kuna repetition katika lugha, jambo lenye kuripiti basi huja mara nyingine kwa sauti yake zalzal. Unakuta maneno mengine has has, alyawma hashasa alhaq, utakuta dam dam, yani kitu chenye kuendelea tena na tena katika kuangamizwa. Fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim, zahzah, faman zuhziha ani nnari wa udkhila aljanna faqad faz. Katika lugha maneno kama haya yako mengi sana. Utakuta zaqzaq au shaqshaq, zaqzaqati lasafir, mlio wanasema wimbo wanavyoimba ndege, sauti zao zile inaitwa zaqzaqa, zaqzaqa, shaq shaq. Kuna maneno kab kab, kuna rahrah, shar shar, taq taq, bak bak. Maneno mengi kama haya katika lugha. Lugha ya Kiarabu nzito sana, lugha na maneno mengi sana. Kwa hivyo hii mifumo ya maneno kuripiti inaleta maana ndani yake, ile action yenyewe inaripiti. Tayib, idha zulzilat al-ardu zilzalaha. Halafu unaona kwamba penye tumesema, tumeeleza kwamba idha zulzilat al-ardu, wakati ardhi itapotetemeshwa, zilzalaha, ule mtetemeko wake wa ardhi special, kwa sababu kama tunavyojua, kama tulivyoelezea kwamba zilzali ikitokezea inatokea katika sehemu maalumu, katika continent maalumu. Sehemu hii makontinent mengine hawahisi, lakini sehemu ile inaweza kuwa eneo kubwa la ardhi, ardhi ambayo iliyotokezea mtetemeko huu inaacha athari kubwa. Lakini la ardhi imewekewa mtetemeko wake special, zilzalaha au zilzalha, zilzal neno laha special laha, yani lamu hii inashirikiana huku na huku, zilzalun laha bimaana zilzalaha. Kwa hivyo mtetemeko wake, ule mtetemeko ambao utausababisha mtikiso wa kila continent, kila nchi ya eneo la ardhi, basi itapata habari yake katika mtetemeko huu, mtetemeko wa mwisho, mtetemeko wa kumaliza dunia. Mtetemeko wake huu zilzalaha, hakutosaliza sehemu yoyote bila kuathirika kwa mtetemeko wa aina hii. Kwa hivyo zilzalaha yake special, wa akhrajatil ardu athqalaha, na ardhi ikatoa yale yaliyomo ndani yake. Kwanza tuseme neno wa akhrajatil ardu, idha zulzilatil ardu wa akhrajatil ardu. Qurani inaripiti neno ardhi mara mbili, inataja naam, katika aya mbili, tikraru kalima. Tikraru kalima, kuripiti huku kunasababisha maana gani? Inatupa maana ya kwamba hili tanbih, kuwatanabahisha na kuwazindua walolala, na kuwazindua ya sukan al-ardh, enyi wenye kukaa katika ardhi hii mnazinduliwa. Idha zulzilat al-ardh, ni ardhi hiyo, zilzala, wa akhrajat al-ardh, hiyo ardhi yenu, athqala, ikatoa vitu vyote vilivyokuwa ndani yake. Sasa al-athqal, al-thqal, athqal inaita maana thiql, thiql na thaql. Athqal ni plural, jamu ya nini? Ya thiql, yani wanasema ni amwatuha, watu waliokufa. Walinsanu ala dhahri al-ardhi hayyan thiqlun, ardhi, juu ya ardhi, binadamu wanapokwenda katika ardhi ni uzito anaotia juu ya ardhi. Thiqlun alaiha, anautia uzito juu ya ardhi hii, lakini kinyume chake kitarudi. Itaporudi mambo yakawa nini? Faidha mata fahuwa thiqlun laha, mzito atakaobeba yeye binadamu ardhi itapokuwa inamwelemea yeye wakati akishakuwa katika kaburi lake. Athqal imetumika katika Qur'an sehemu chungu zima, ni uzito wa yahmiluna athqalan ma'a athqalihim, wakibeba mizigo juu ya mizigo yao. Na hapa tukitizama kwamba kama binadamu na pia aljin wal ins wameitwa ni thaqalain, athaqalan hum aljin wal ins, uzito unakuwa katika ile eneo wanalokalia, yani hawa thaqalain, sanafrughu lakum ayuha thaqalan, nitaacha kila kitu nikushughulikieni enye wazito. Alqauli hii thaqal, unaona kama kwamba inatumika wakati akhera inapokuwa tayari, kwa sababu sanafrughu lakum ayuha thaqalan, nitakuwekeni kupangeni, niwache kila kitu kwa ajili ya kukuhisabuni tu amali zenu, na alafu kukupeni adabu zenu au jaza zenu kwa mujibu wa vitendo vyenu. Thaqalan imetumika na thaqal hapa, baada ya kushakufa duniani khalas, ushakuwa thaqal, uzito usiokuwa na maana. Athqalaha wa akhrajat al-ardh athqalaha. Na tukitizama binadamu ni athqal wanapokwisha kufa, tukisema akhrajat al-ardh athqalaha, na ikatoa mzigo wake uliokuwa nini, uliokuwa chini ya ardhi. Mtetemeko huu utapandisha kila kilichokuwa chini kitoke nje. Wa hal maana athqalaha ni binadamu waliokufa, almauta, alinsanu thaqlan ala al-ardh taban. Na kwa hivyo naam, inaweza kuwa mauti au athqalaha kama uliosema wengine kwamba ikatoa kula ma fiha min kunuziha, kila kilichokuwa ndani yake, hazina zote, treasure zote zilizokuwa ndani. Tunajua sisi chini ya ardhi kuna petroli, kuna gesi, kuna madini ya kila aina, kuna dhahabu, kuna chuma, kuna nini, najua yote haya. Halafu kuna nini, treasure kubwa, hazina kubwa sana iko chini ya ardhi. Na pia kuna binadamu waliokufa wakazikwa chini ya ardhi. Kwa hivyo tukijiuliza sasa, hal almauta huwa athqali yake, alinsanu thiqla ala al-ardh, au hazina zote hizo? Wakati unapotokezea mlipuko mkubwa siku ya mwisho ya duniani na mwanzo wa akhera, au katika kipenga cha mwanzo, baragumu la mwanzo, tunakuja tunakuta hapa inasema wa akhrajat al-ardhu athqalaha. Tabi hii dunia inataka kutoweka, itatoweshwa, itaondoka. Mwenyezi Mungu ameshaamua kwamba hapa tena khalas, matumizi ya dunia hii yameishia, yameshafikia expiry date yake, tarehe ya kumalizika, validity yake imekwisha, lazima iondoke. Haya, niambie, madhahabu na mavyuma na petroli na magesi yote yalikuwa chini ya ardhi yana faida gani wakati ulimwengu unatoweka huu? Kwa hivyo ndio walokwenda kusema kwamba la, ilikuwa muhimu zaidi, wa akhrajat al-ardhu athqalaha, ikatoa uzito wake uliokuwa chini na binadamu kwa ajili ya hesabu. Na hapo ndio binadamu watasema qala insanu ma laha, ina nini leo ardhi ina nini? Ndio siku ishafika. Naam, siku ishafika. Kwa hivyo tukitizama utaona kwamba athqalaha, kuna waliosema ni basi wafu tu waliokufa watatolewa kwa ajili ya kwamba hakuna faida hizi maadini na hazina zote zilizokuwa chini ya ardhi, ikaendeleta maana hiyo wakati mlipuko mkubwa zilzalaha ikitokezea, vitu vyote havina maana, hata vikiwa vina maana yake, lakini katika maisha ya dunia. Sasa dunia maisha hayanamalizika, maisha mengine sio ya kuchimba ndani ya ardhi na kutoa hazina zilizokuwemo abadan. Kwa hivyo hapa wa akhrajat al-ardhu athqalaha, yote yameelezwa, itatoa kila kitu, lakini vile kwa muhimu au binadamu watakufanya hesabu kila kitu. Ardhi madha, wewe ukichimbua ardhi ya ndani yalikuwa chini yanatoka nje, na yalikuwa nje yanaenda ndani, yote yanachanganyika na ya nje na ya ndani pamoja. Ndio mlipuko unapokuwa Unapochimba ukatoa yalikuwa ndani, uzito wote uliokuwa ndani. Zamani nakumbuka tulipokuwa Pwani Mbovu pale Malindi, tunachimba tunakwenda kwenye matope yale, tunapeleka kijiti, tunatoa dongo na dongo lile ndani yake tunakuta daa wale, tunavuta vichwa vyao daa wale worms, tunatia katika kifuu daa, tunakusanya, tunatia mchanga, tunakwenda kuvulia tena, ndio chambo hicho. Kwa hivyo ukichimba wewe ukiona donge lote linaanguka lile, mara unamuona huyo damu rangi nyekundu anakwenda huku na huyo anakwenda huku. Wavuvi wa zamani wakitumia daa, siku hizi daa imepungua sana, pale padogo pale sehemu fulani fulani tu wanachimba daa kwa ajili ya kwenda kuvulia, lakini chambo kimejaa tele, samaki wanamla samaki. Kwa hivyo tukirudi katika aya wa akhrajati al-ardhu athqalaha, ni tukio kubwa sana hili, hata inafika hadi binadamu anapiga kelele, alokufa atasema, sikwambia alokuwa hai, kwa sababu wakati huo kufufuliwa, ikishatoa kilichokuwa ndani yake. Waqala linsanu, alinsani yupi huyo? Anasema mala hai ardhi na nini leo. Inshallah taendelea darasa yetu inshallah kwa kukamilisha tena aya hizo pamoja na hizo kuzipitia tena, ili tupate kuunganisha maana ikafahamika vizuri. Hadha wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.